Asante, asante, asante sana. Baki upo baba huyo. Asante sana jamani, makofi na vigelegele. Hey. Asante, asante sana jamani. Anthony upo? Yuko wapi Anthony? Hajaongea hata maneno mawili jamani. Asante, asante, asante jamani, nimewapa nafasi ya kuja kutoa zawadi, amnyenyuki hata kuja tu kumpa mkono binti yetu. Jamani, wanawake mpo? Jeshi kubwa mpo? Wanawake wa Isanga mpo? Jeshi kubwa mpo? Nataka niwaone muda huu hapa. Flora mwanangu, njoo hapa, mdogo wangu mzuri kabisa wewe. Wote leo hapa ninawajua. Nitakuita. Haina shida, naanza mimi mwenyewe. Wanawake wote, ili zoezi ni zoezi la haraka haraka ili tuende tukale. Mpo? Wanakijiji mpo? Wanawake wote wote, ingia kwenye waleti yako. Naanza na mimi mwenyewe. Ingia kwenye waleti yako sasa hivi. Na bahati nzuri huku ni nyumbani, ninawajua wote, nitakuita tu. Tufanye haraka twende tukale. DJ, twende twende.
Tunashukuru umetupa heshima hii nyumba, umetupa heshima sana sana sana. Mkusanyiko huu hapa ulikuwa ni msiba, msiba babangu, msiba dadangu, lakini leo dadangu nashukuru sana sana sana. Umetufungulia njia eti, umetufungulia njia. Najua na sisi tutafuata. Mungu akubariki sana sana sana. Nakutakia mafanikio mema katika ndoa yako. Mungu akubariki sana. Sina neno dadangu, Mungu wa mbinguni akubariki sana sana.
Asante. Jiani, naomba uje na Flora hapo mcheze jamani. Unajua hivi vitu amenikumbusha mbali sana, machozi yananitoka. DJ naomba kibao afu mpite hapa mbele, pite hapa, pite hapa, pita hapa. Amenikumbusha mzee wetu Katamba. Da. Haki ya Mungu. Da.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake.
Asante, asante DJ. Jamani, tunambariki na Mungu ndani, unaendelea kuomba hata kama machozi yanatoka, lakini tunajua ni kwa utukufu wa jina la Bwana. Makofi na vigelegele. Tuliwapenda sana ndugu zetu, lakini tunambariki Mungu kwa sababu yeye Mungu amewapenda zaidi, na hakuna mwanadamu atakayedumu. Wote tunapita chini ya jua, si ndio jamani? Kina mama tujue kabisa kwamba wote tunapita. Salama ni kwa Yesu tu, kwa sababu lazima ujipeleleze, ukipita unapitaje. Kwa hiyo salama ni kwa Yesu. Kila ambaye yuko mahali hapa ajue kabisa salama ni kwa Yesu. Makofi na vigelegele. Basi kwa muda huu namkaribisha mama aweze kushukuru.
Yaani Mungu awabariki, Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki kwa vile vyote mlivyovitoa. Mungu abariki hata mliokuwa jikoni. Mungu abariki hata watoto wadogo wengine mmeenda hata kubeba viti kule. Mungu wa mbinguni awabariki kila kazi mlioifanya mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Msipozimia mioyo, Mungu atawalipa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wageni wote waalikwa. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante, asante sana. Basi kwa muda huu nilikuwa namwomba Mama Chaula nijue namna ya kupata chakula hapa. Mama Chaula, basi naenda kumsimamisha tena Mama Lumbili. Mama Lumbili, naomba uje uombee chakula mama. Leo una kazi hapa.
Tuna sababu kubwa sana ya kutuheshimu mahali hapa. Asante Mungu uliye mwaminifu sana kwetu. Umetuwezesha kufanya kazi hii kwa amani. Mungu wetu, tunaenda kupata chakula cha mwili. Tunaomba ukitakase Mungu. Tunapopokea tukaneemeke miili na roho zetu. Ni katika jina la Yesu tulishe sisi sote ambao umetuleta mahali hapa. Amina.
Nyumba ndogo hii hapa, walimu wote, bibi harusi pamoja na shuta wetu wataingia hapa. Hiyo kama nilivyosema, nyumba kubwa hii wageni walikwa. Kwa Mama Suzi ataingia watu wa
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Oh, ni nani hayana wazi, lakini najua, oh, mapito ya Mungu, oh, kwa mimi yafaa.